Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi ni mchezo wa mzunguko wa tano, ambapo mchezo huu ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya ASEC Mimosas dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ukiwa ni mchezo wa kundi B, ambapo tunafahamu wote kundi B ndilo kundi ambalo Simba Sports Club yupo, ambapo mpaka sasa katika msimamo kundi hili linaonyesha klabu ya soka ya ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast, wao tayari wameshafuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, kwa sababu klabu hii tunaona mpaka sasa wamecheza mechi nne. Katika mechi zao nne, ASEC Mimosas wameshinda mechi tatu wakitoa sare mchezo mmoja, haijapoteza mechi hata moja. Mimosas wamefunga mabao 7 na wao kuruhusu bao moja wakiwa na alama 10 katika nafasi ya kwanza ya msimamo wa ili kundi B. Lakini nafasi ya pili inakamatwa na mnyama mwenyewe Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, wakiwa wamecheza michezo yao minne, wameshinda mchezo mmoja na kutoa sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Mnyama Simba amefunga mabao matatu na kuruhusu mabao mawili wakiwa na alama 5 katika nafasi ya pili. Lakini nafasi ya tatu ni Jwaneng Galaxy Football Club kutokea Botswana, ambapo Jwaneng wamecheza mechi zao nne, kwa upande mwingine wameshinda mechi moja, wametoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili, wakifunga bao moja na wakiruhusu mabao matano wakiwa na alama 4 katika nafasi ya tatu. Lakini nafasi ya nne ni Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca. Wao wamecheza mechi nne, wameshinda mechi moja, hawajatoa sare, lakini wamepoteza michezo mitatu, wakifunga bao moja na kuruhusu mabao manne wakiwa na alama 3. Sasa kwa mujibu wa kundi jinsi lilivyo, ASEC Mimosas tayari amefuzu kwa sababu zimesalia mechi mbili. Kama timu hii ikipoteza mechi zote bado ataendelea kubakia na alama zake 10, lakini klabu ambayo inaweza kumpita ASEC Mimosas ni moja tu, ambayo ni Simba Sports Club. Kama itashinda mechi zake zote watakuwa na alama 11, huku Mimosas akipoteza. Kwa hiyo ni ngumu kwa ASEC Mimosas kuweza kutolewa katika kundi hili. Kwa hiyo ni klabu pekee ambayo imeweza kufuzu hatua ya robo finali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa mchezo ambao unafuata ni mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 23, 24 ama 25 kwa mujibu wa kalenda ya CAF, ni kwamba mechi hizi zitachezwa weekend inayofuatia. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine Simba watakuwa na kibarua cha kumenyana na ASEC Mimosas, huku Wydad Casablanca wakienda kucheza na Jwaneng Galaxy ugenini. Na mechi ya Simba dhidi ya ASEC Mimosas, Simba atakuwa mgeni katika mchezo huo. Ikumbukwe mechi ya kwanza ilichezwa katika dimba la Mkapa na mchezo ulimalizika kwa Simba na ASEC Mimosas kuweza kutoshana nguvu ya sare ya bao 1-1. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu ni mchezo ambao Simba anahitaji kupata alama dhidi ya ASEC Mimosas ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kufuzu hatua ya robo finali, kwa sababu bado Simba anao nafasi kubwa ya kufuzu. Ukiangalia Wydad naye ana nafasi na Jwaneng ana nafasi. Sasa hapo awali kuliibuka taarifa kwamba mchezo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni kwa mujibu wa ASEC Mimosas. Wao waliona kwamba kwa sababu wao ni wenyeji katika mchezo huu, waliliomba shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kwamba waucheze mchezo huu katika uwanja wa Mkapa, wao watakuwa wenyeji. Kwa hiyo yale mapato ambayo ASEC Mimosas watakwenda kuyapata basi yatainufaisha klabu yao. Kwa mujibu wa ASEC Mimosas, waliona ni fursa kutumia uwanja huu wa nyumbani wa Simba kucheza na mnyama Simba. Lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzipata siku ya leo ni kwamba CAF wameweza kulikataa ombi la ASEC Mimosas kucheza mchezo huu na Simba katika dimba la Benjamin William Mkapa. Za ndani kabisa ni kwamba tunashuhudia michuano ya AFCON ilikuwa ikiendelea pale nchini Ivory Coast, ndio sababu ambayo ASEC Mimosas waliona ni muda sasa wa kuja kuchezea mechi yao Katika dimba la Mkapa, kwa sababu watapata mapato makubwa, kwa sababu wao tayari washafuzu, hawana cha kupoteza hata wakipoteza mbele ya Simba. Lakini ndio hivyo, CAF wamelikataa ombi hilo, na za ndani kabisa ni kwamba mechi hii inatarajiwa kuchezwa Ivory Coast. Ndio maana Simba wameingia kambini mapema na mechi yao dhidi ya Mtibwa Sugar imeweza kusogezwa mbele, ambapo mechi ingetakiwa kuchezwa tarehe 20, basi imesogezwa mbele ili kupisha mechi hii ya Simba kuweza kujiandaa. Kwa hiyo Simba kwa sasa wanajifua na wataelekea pale nchini Ivory Coast kwa ajili ya kwenda kucheza dhidi ya ASEC Mimosas. Lakini kumbukwe Simba wanahitaji kupata ushindi, lazima wapate ushindi ili wajitengenezee mazingira mazuri ya kuweza kufuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kama CAF wangewakubalia ombi la awa ASEC Mimosas, basi huenda kipute hiki kingepigwa katika dimba la Mkapa, Simba angeweza kupata ushindi ama kwa upande wa ASEC Mimosas wangepata mapato na kuondoka na mapato, lakini ndio hivyo, CAF wamelikataa ombi la ASEC Mimosas kuchezea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na kipute hiki kitapigwa pale Ivory Coast. Zote tunafahamu pale Ivory Coast kwa sasa kuna viwanja bora ambavyo vimetumika katika michuano mikubwa ya ligi ya ile AFCON ambayo imemalizika pale Ivory Coast. Kwa hiyo kuna viwanja vingi ambavyo ASEC Mimosas wanaweza kukitumia kimoja kucheza dhidi ya mnyama Simba Sports Club.